Shekhe akasema tuwe na tahadhari na wanawake aina saba. Aina ya kwanza anasema ni almar'atu almannana, mwanamke mwenye kusimbulia. Almar'atu almannana, mwanamke mwenye kusimbulia ni mwanamke ambaye wewe ulimuoa ukiwa huna kitu, alafu yeye sasa akakusaidia. Sasa kule kukusaidia kwake kule kunakuwa ni bakora kukuchapia we mwenyewe. Sasa hivi unaringa, unakumbuka ulikuwa una kitu, ulikuwa unatumia mali zangu, ulikuwa unafanya hivi. Mtu akimpata mwanamke sampuli hii, amepata matatizo katika nyumba yake. Lakini mwanamke mwingine ni mwanamke al-anana, anasema wahiya allati tashku dauman min alami walaysat bimaridha, ni mwanamke ambaye yeye siku zote anaugulia kuumwa. Yaani yeye siku zote, mimi jamani, mimi ninaumwa, mimi sina raha, mimi sisikii vizuri. Yaani kila siku anaumwa, lakini mpeleke hospitali hana anachoumwa. Lakini yeye kila siku anaugulia kuumwa, lakini hana anachoumwa. Hii ni tabia yake tu yeye mwenyewe. Anasema vile vile ukiwa na mwanamke wa sampuli hii, wewe naye una shida kwenye nyumba yako. Kisha mwanamke design ya tatu anasema alhanana hiya allati la ta'rifu anna baitaha baitu zawjiha dauman tahinu ila ahliha au ila zawjiha alawwal. Mwanamke alhanana ni yule ambaye haoni thamani ya nyumba yake wala thamani ya mumewe. Yeye siku zote anatamani kwenda kwao tu. Kila siku yeye ruhusa anataka kwenda nyumbani, ruhusa anataka kwenda nyumbani, ruhusa anataka kwenda nyumbani. Yaani yeye pale kwake haoni starehe kubaki pale nyumbani kwake, yeye anataka kutoka. Au alikuwa na mume kaolewa naye mwanzo, yeye katika kichwa chake bado fikira za ule mume wa kwanza bado ziko kwenye kichwa chake. Anasema huyu vile vile ni katika wanawake aina saba tujiepushe nao. Alhadhaka ni mwanamke anaitwa hadhaka. Anasema tatamanna ila kulli shay'in fi yadi ghairiha watashtahihi. Anasema ni mwanamke ambaye yeye macho yake anaangalia walivyomiliki watu wengine. Yaani yeye, wewe ukirudi ndani unaona wenzetu wamejenga nyumba nzuri, fulani kanunua gari nzuri, fulani ana dhahabu nzuri, bila kuangalia uwezo wa mumewe. Yaani wewe ukifika ndani habari ndio hiyo. Yaani yeye anaangalia mambo mazuri ambayo wanayo watu wengine, wala haangalii mazuri ambayo yeye anayo. Huyu anaitwa alhadhaka. Kuna mwanamke mwingine aina ya tano anaitwa shaddaka, wa hiya allati tajidu sautaha tarfau sautaha tajidu sautaha murtafian, ni yule ambaye kila unapoingia we ndani ye sauti yake iko juu. Anasema hii ni design ya mwanamke aina saba ambazo tutahadharisha kwamba wewe ukifika tu basi kesi zinaanza, na yeye sauti yake ndo anataka isikilizwe kuliko sauti yako wewe mume. Kwa hiyo anakuwa hakupi heshima. Bwana. Kwa hiyo anakuwa tharthara, ana maneno mengi sana, kadhaba, mwanamke muongo. Hii yanakuwa ni maisha yenu pale ndani yanakuwa hayana utulivu. Mwanamke design ya sita, alkanana, anasema daiman taftakhiru bikabilatiha wa abiha hatta tuzidu zawjaha bi. Anasema ni mwanamke ambaye yeye anajifahari kwa kabila lake, anajifahari kwa baba yake, anajifahari kwa mambo yake. Kwa hiyo hata wewe mume anakuona wewe si lolote si chochote, anakuambia wewe nini bwana? Bwana, baba yangu unamjua wewe? Baba yangu ni fulani mimi. Mama yangu ni fulani mimi. Sisi ni watu kadha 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 kadha. Bwana, kwa hiyo Anajifaharisha na kumuona mumewe ni mtu duni kuliko yeye, yani yeye yuko matawi ya juu, wanasema vijana. Kwa hiyo mke design hii nayo inakuwa ni shida vile vile. Alafu mwanamke design ya saba, albaraka, anasema kathiratu tazayuni almufrit, ni mwanamke ambaye yeye kwenye nyumba yake ni mtu wa kujiremba tu. Tabia ya kujiremba ya mwanamke ni sawa sawa, mwanamke anatakiwa ajirembe awe mzuri, lakini hii ya mufrita, yeye sasa amevuka mipaka katika kule kujiremba kwake, kiasi kwamba sasa hajali nyumba, hajali watoto, hajali nyumba chafu, kila kitu kichafu, lakini yeye binafsi yake yeye ni mrembo. Sasa huyu mwanamke inakuwa ni shida. Nyumba ukikuta ni chafu na kila kitu kichafu, lakini yeye mwenyewe yuko smart na amepitiliza hata kujiremba kwenyewe, mpaka ukimwangalia unaona uso kama unataka kupasuka. Sasa hii nayo inakuwa shida.